Lakini changamoto nyingine ambayo tumeiona, kwa nini NHIF ipo katika hatari, ni suala hili la vitendo vya udanganyifu unaofanywa na baadhi ya watoa huduma za afya. Na kwenye hili kwa kweli, ndugu wanahabari, tunaomba mtusaidie kuibua. Na kuna baadhi ya wanahabari nashukuru mmenitumia baadhi ya meseji, Mheshimiwa Waziri, ukienda katika hospitali hata uumi utaambiwa unaumwa, unaenda kuambiwa hivi, unaenda kuambiwa hivi. Kwa hili na mimi nataka kutumia uwepo wa vyombo vya habari. Nimeshawaelekeza NHIF, hatutamvumilia mtoa huduma yoyote tutakayethibitisha anajihusisha na vitendo vya udanganyifu. Na kwenye hili hospitali hizi nendeni mkawahoji, wengi wanajua 70% ya mapato ya hospitali zetu za serikali na binafsi zinategemea fedha kutoka NHIF. Sasa leo unapofanya, yani kuna baadhi ya watu wameingia tamaa ya kutaka kupata utajiri wa haraka kwa kutumia bima ya afya. Hili hatuwezi kukubali. Na kwenye hili suluhisho lake ni lipi? Katibu mkuu uko hapa, NHIF wako hapa. Nimewataka na ninawataka muimarishe mifumo ya udhibiti kwa kutumia TEHAMA.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.